Sio mara ya kwanza kusikia msanii anazinguana na producer wa nyimbo zake. Hii imekuwa ikitokea mara nyingi sana, hata hapa hapa Tanzania kuna wasanii wengi tu ambao wamekuja kukosana na maproducer wao ambao wanatengeneza nyimbo zao muhimu kabisa. So hili imetokea pia kwa Alikiba na Man Walter kwa studio ya Combination Sound. Hawa ni watu ambao wamekuwa na ukaribu na wamefanya kazi nyingi sana pamoja ambazo zimefanya vizuri sana. Miongoni mwa nyimbo ambazo Man Walter amezifanya za Alikiba ni pamoja na Mwana, Dushelele, Seduce Me na zingine. Hizi ni nyimbo kubwa kabisa za Alikiba ambazo zimetayarishwa na Man Walter. Lakini hivi karibuni wawili hao wamekosana, na hii ilianza kufahamika baada ya Man Walter kufanya interview Azam TV na kipindi cha Baruan Muhuza, ambapo alisema kwamba Alikiba hakuwa anataka kulipia nyimbo ambazo Man Walter amezitayarisha, ambazo ni nyingi sana zipo studio. Unajua wasanii wana rekodi nyimbo nyingi sana. Sasa Man Walter akawa amezing'ang'ania, amezishikilia nyimbo nyingi tu ambazo Alikiba amezirekodi kwake, kwa sababu Ali hakutaka kumlipa gharama ya nyimbo hizo, milioni 1 something like that. Unaona eh? Kwa hiyo akawa amezikalia tu. Anasema kile ambacho kimekuja kumuumiza zaidi ni baada ya Ali kuanza kuzirekodi nyimbo hizo hizo ambazo wanasema walizirekodi kwa kushirikiana pamoja. Pengine Man Walter pia alikuwa na input zake katika hizo nyimbo, lakini Ali kutokana na kwamba Man Walter amezishikilia hizo nyimbo hataki kumpa kwa sababu halipwi, Alikiba akaenda kurekodi kwa watu wengine. Na miongoni mwa maproducer ambao baada ya kufanya kazi na Man Walter akawa anafanya nao kazi ni Ebidadi, ambaye tunafahamu ametengeneza nyimbo muhimu kabisa za Ali, zikiwemo nyimbo kama Chekecha Cheketua, Aje na zingine. Kwa hiyo baada ya hapo basi Ali akasema kama wewe unazing'ang'ania kaa nazo, mimi nitarekodi kwa maproducer wengine. Baada ya hapo sasa Ali amehojiwa wiki hii na Clouds Media, na akawa amesema kwamba ye upande wake wa shilingi anamlaumu vile vile Man Walter, anamuelezea kama producer mmoja msumbufu kweli kweli, mgumu. Yani anasema ukifanya kazi na Man Walter mpaka imekamilika akakukabidhi kazi yako, basi kweli hapo umefanya shughuli. Kwa hiyo anasema hii ilikuwa inamkata sana kwa sababu anamcheleweshea kazi zake, anatakiwa afanye video lakini jamaa yuko slow, amezikalia nyimbo zake. Na Ali amesema kwamba milioni 1 kitu gani? Mimi nishindwe kumlipa milioni 1? Kwa hiyo anasema sababu sio kwamba hakutaka kumlipa, ila ni kwa sababu Man Walter ni msumbufu, ni mtu ambaye akiwa na kazi yako mpaka kukupa inabidi ufanye kazi kweli kweli. Na akasema alikutana naye akamwambia uso kwa uso, usoni mkavu, kwamba mimi na wewe kufanya kazi basi tena, sahau, hatutafanya kazi tena. Na amesema huo ndio uamuzi wake na it's final. Na akasema kwamba amemsusia na zile nyimbo ambazo amezirekodi kwa Man Walter amezisusia, hazitaki tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea. Kila mmoja anamtupia lawama mwenzake. Man Walter anamuelezea Ali kama ni mtu ambaye hapendi kulipia nyimbo ambazo amezirekodi katika studio zake, lakini vile vile Alikiba anamuelezea Man Walter kama producer msumbufu kweli kweli. Lakini ndio hivyo, yani sijui kwa nini huwa inakuwa hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri na maproducer fulani, na mara nyingi sana wanapokuja kukosana ni masuala ya fedha. Fedha bana ni mwanaharamu. Inapofikia swala la pesa, basi urafiki, undugu huwa unakwisha. Lakini walikuwa na combination nzuri sana kama studio zake zilivyo Combination Sound, yani Man Walter na Alikiba.